Washikadau katika sekta ama wizara ya afya kaunti ya Nyamira wameanzisha mchakato wa kuhakikisha kwamba mimba za watoto zimepungua.
Takwimu zinaonyesha kwamba asilimia 34 ya watoto walio katika umri wa miaka 15 wametungwa ujauzito katika kaunti hiyo.
Crispin Otieno na taarifa kamili.
Ni katika warsha iliyoandaliwa mjini Nyamira ikiwaleta washikadau mbalimbali kutoka idara ya afya kujadili suala la mimba za watoto katika kaunti hii. Jack Magara ni afisa mkuu kutoka idara ya afya ya kaunti ya Nyamira akitoa taswira kamili.
We've seen increment from about 28% in 2017 to 34% last year in terms of teenagers getting pregnant.
Hata hivyo, suala la umaskini uliokithiri katika jamii linachangia pakubwa hali hii.
Changamoto kubwa sana ambao tukisha waongelesha wanasema ya kwanza ya inayowafanya wapate mimba kwanza ni umaskini.
Kwa sasa wakuu wa idara ya afya katika kaunti hii wanasema ipo haja ushirikiano mwema kuimarishwa baina ya washikadau ili kupunguza ujauzito wa mapema miongoni mwa watoto.
Tunastahili kuja pamoja kama wananchi, kama wanahabari, ili tupate kupunguza hii shida ya ujauzito kabla umri hujafika.
We want to assure the Department of Health that we are going to partner with them in educating the members of the public.
Washikadau kutoka sekta ya afya katika kaunti hii ya Nyamira wanasema kwamba itakuwa kama kazi ya kutoa maji kwenye jiwe iwapo washikadau kutoka sekta husika pamoja na jamii hawatashirikiana kuhakikisha kwamba hali hii imebadilishwa.